Watanzania zaidi ya 30,000 wanatarajiwa kunufaika na mradi wa Franchising unaofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kupitia mataifa mawili ya Japan pamoja na Australia, ambao mradi huo utagharimu dola za Kimarekani zaidi ya 700,000. Na hayo yamebainishwa na Mkurugenzi Mtendaji wa TPSF Francis Nanai pale ambapo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mradi huo. Sawa, eh? Na mkurugenzi wa TPSF Nanai amesema hivi sasa ni wakati wa makampuni ya Kitanzania kuchangamkia fursa hii, huku kiongozi wa mradi huo akielezea vigezo vya kuweza kunufaika na mradi huu wa Franchising. Tupate kumsikiliza mkurugenzi mtendaji wa TPSF Francis Nanai.
Tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2016, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa niaba ya FAPA walisaini mkataba na TPSF ili kuweza kuanzisha hiki kinachoitwa African Franchise Accelerator Project, yani AFRAP. Na tunashukuru sana hii benki ya AFDB kwa kutupatia fedha dola za Kimarekani 799,800. Na hizi fedha zinatokana na mchango mzuri wa hisani wa mataifa mawili ambayo ni rafiki zetu, yani Japani na Austria. Kwa hiyo huu mradi umekuja kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania. Tanzania kuna makampuni mengi, kuna makampuni ya watu binafsi, lakini kuna makampuni ambayo ya watu wameungana. Na target ya huu mradi ni makampuni yale ya watu wa chini, yani SMEs. Wana makampuni yao, wana brand zao ambazo tungependa kuziangalia